Katika mwaka wa 2025 Israel inaweza kugonga vituo vya nyuklia vya Iran. Hii ni kwa mujibu wa taarifa nyingine iliyotolewa katika vyombo vya habari katika utabiri wake wa hivi karibuni baada ya intelijensia ya Marekani ambayo inadaiwa kutabiri shambulio kama hilo ambalo linaweza kutokea ndani ya miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu wa 2025. Israel inatafakari kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran katika miezi ijayo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Wall Street Journal na Washington Post ambayo yameripoti yakiwanukuu maafisa wa Marekani wasiojulikana ambao hawakutajwa majina yao. Siku ya Jumatano, Wall Street Journal imeripoti kwamba mashirika ya kijasusi ya Marekani yaliwasilisha ripoti karibu na mkesha wa mwaka mpya na wiki nyingine kadhaa baadaye ikipendekeza kwamba uongozi wa Israel unazingatia mashambulio makubwa kwenye maeneo ya nyuklia ya Iran katika kipindi cha mwaka 2025, hasa miezi 6 ya kwanza ya mwaka huo. Wall Street Journal pia imedai kuwa siku ya Alhamisi kwamba kurugenzi ya kijasusi ya wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa shirika la ujasusi wa ulinzi lilihitimisha kwamba maeneo ya nyuklia ya Iran ya Fordow na Natanz yanaweza kulengwa katika miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2025. Gazeti hilo limenukuu duru zinazodokeza kuwa Israel inaamini kuwa ulinzi wa anga wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran uliharibiwa na mashambulizi ya mwisho mwa mwezi wa Oktoba na kwamba Teheran iko katika hatari zaidi kutokana na matatizo ya kiuchumi yanayohusiana na vikwazo ambavyo imewekewa na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, waziri wa ulinzi Israel Katz katika kipindi baada ya kuapishwa kwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump alifanya mawasiliano na waziri wa ulinzi wa Marekani Bwana Pete Hegseth juu ya namna ambavyo wamepanga kuishambulia Iran katika vituo vyake vya nyuklia. Kwa mujibu wa gazeti hilo, mashirika ya kijasusi ya Marekani yanatazamia kuwa Israel inaweza ama kurusha makombora ya ballistic kutoka nje ya anga ya Iran au kuangusha mabomu yaliyokuwa yakirushwa chini ya ardhi kutoka kwa ndege za kivita zinazoruka juu ya shabaha hizo. Nakala hiyo ilidai kwamba hali yoyote ingehitaji msaada wa Marekani kwa njia ya kujaza mafuta kwa angani na vilevile kwa kutumia akili. Uchunguzi umefanyika. Wall Street Journal imenukuu vyanzo vyake vikidokeza kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemwona Rais wa Marekani Donald Trump kuwa mwafaka zaidi kwa hatua za kijeshi dhidi ya Teheran kuliko mtangulizi wake Joe Biden. Iran hivi majuzi imeashiria kuwa iko tayari kufanya mazungumzo na Marekani, huku wizara yake ya mambo ya kigeni ikifafanua wiki iliyopita kwamba ikiwa kikwazo kikuu kwa Marekani ni Iran kutafuta silaha za nyuklia, basi hilo linaweza kutatuliwa. Mapema wiki hii Rais Trump aliambia Fox News kwamba kila mtu anadhani Israel kwa msaada wetu au idhini yetu itaingia na kuwalipua kuzimu Iran, na aliongeza kwamba angependelea hilo lisifanyike. Mwezi uliopita alielezea matumaini kwamba Iran itakubali kufanya makubaliano kuhusu mpango wake wa nyuklia. Huko nyuma mwaka 2015 Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilitia saini mpango kamili wa pamoja wa utekelezaji JCPOA na madola yenye nguvu duniani na kukubaliana kuweka ukomo wa mpango wake wa nyuklia kwa kubadilishana na msamaha wa vikwazo, lakini Trump aliondoa Marekani kwenye mapatano hayo mwaka 2018 katika mhula wake wa kwanza. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni mpango wa Israel ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambayo inapanga kulipua vinu vya nyuklia vya Iran katika miezi 6 katika kipindi cha mwaka huu wa 2025, hasa miezi 6 ya mwanzo. Kwa hiyo tutegemee lolote ambalo linaweza kutokea kutokana na hali hiyo, na ni wazi wakati huu Iran imekuwa ikijiandaa sana juu ya mapambano ya aina yoyote, lakini ikijinadi kwamba ipo tayari kupambana kwa hali yoyote na kwamba ulinzi wake wa anga uko imara kila mahali, na inadaiwa kwamba moja kati ya maeneo ambayo yamewekwa ulinzi imara ni katika vituo hivyo vya nyuklia. Basi nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.